Basi tumshukuru Mungu tunapoendelea na somo letu la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa sababu leo ni siku ya mwisho ya semina yetu e Bwana. Tunaomba Mfalme wa Falme, Roho Mtakatifu, ukatufungue, ukaufunue ule utukufu ulioficha kwenye neno lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Basi leo kama ambavyo nimekuambia ni siku ya mwisho ya semina yetu tuliyoanza siku ya tarehe 1 yenye kichwa kinachosema kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga shetani. Na kumbuka leo tunamaliza pati ya kwanza ya somo letu, lakini mwezi wa nne tutakwenda na pati ya pili ya somo letu. Bwana asifiwe sana. Jana nilikwambia kwamba imani inavyoweza kukusaidia katika kumtii Mungu, kwa sababu ili tumpinge shetani lazima tuweke msingi wa maisha yetu katika kumtii Mwenyezi Mungu. Na ili tuweze kumtii Mwenyezi Mungu, kuna kitu kinachoweza kukusaidia kwenye maisha yako, kinaitwa imani. Kinaitwa imani. Uwezo wako wa kumpinga shetani unategemea sana hali yako ya kumtii Mungu, na utii wako kwa Mungu unategemea sana kiwango chako cha imani. Ndiyo maana nikakusomea kwenye Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake pasipo imani haiwezekani kumtii Mungu. Haiwezekani kumtii Mungu. Na ukishindwa kumtii Mungu hutoweza kumpinga shetani kwenye maisha yako. Na ukishindwa kumpinga shetani, shetani lazima akugaragaze. Kama ukiwa ni kijana, uwe ni mchungaji, uwe sijui ni mwimba kwaya, kwenye ndoa, atakuvuruga hujawahi kuona, kwa sababu huna uhalali wa kumpinga. Maana uhalali wako wa kumpinga unakuwepo pale tu utakapomtii Mwenyezi Mungu. Ndio maana maandiko yetu kwenye Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Manake hamjamtii Mungu, hamjaweza kumpinga shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na mstari ule wa 6b kwenye Waebrania 11 anasema, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Lazima aamini kwamba yeye yupo.
Chomoka, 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 hizo madhabahu zinakuachia, hizo madhabahu zinakuachia.
Maana yake kuamini kwako kuwa Mungu yupo ndiyo msingi wa wewe kumcha, ndiyo msingi wa wewe kumhofu. Maana yake unaweza ukamwendea Mungu lakini usiamini kwamba yeye yupo.
Kipawa chake kinainuka, kipawa chake kinainuka,
Labda nikwambie, unaweza ukamwamini ukamwendea Mungu lakini usitambue uwepo wake kwenye maisha yako.
kipawa chake Yesu Kristo wa Nazareti aliye
Ndio maana anasema yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo.
hicho kwa jina
Maana yake lazima atambue uwepo wa Mungu pamoja naye. Yeye amwendeaye Mungu lazima atambue uwepo wa Mungu.
mbali na hizo madhabahu
Kama hautatambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, ni ngumu sana kumtii Mungu, ni ngumu.
kwa damu Yesu
Na nilikupa mifano, leo nirudie tu kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo jana. Nilikwambia sisi Wakristo tunapooa huwa tunapewa pete kama ishara. Hatupewi pete kama pambo, tunapewa pete kama ishara.
achilia,
Pete hii maana yake inasema hivi: Undole, tambua, mtambue, tambua Uwepo wa mke wako hata kama hayupo na wewe, tambua uwepo wake. Maana yake muheshimu, mpende, kuwa mwaminifu kwake hata kama hayupo, hata kama haumuoni, tambua uwepo wake. Sasa usipotambua uwepo wa mke wako, unaweza kufanya chochote, unaweza ukasema chochote. Kwa hiyo pete inakupa awareness kujua kwamba mkeo yuko pamoja na wewe hata kama hayupo. Kwa hiyo nasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Maana yake lazima uamini, utambue uwepo wa Mungu popote unapokwenda, popote ulipo. Kama hautatambua uwepo wa Mungu, una uwezo mkubwa sana wa kumkosea Mungu. Na ndio maana nikakupa mfano wa Yusufu. Yusufu alikuwa kwenye nyumba ya Potifa kama mtumwa, na yule mama mwenye nyumba alimpenda Yusufu, akataka kufanya naye zinaa. Hakukuwa na mtu mwingine yoyote. Mume wake aliondoka, watu wengine, alibaki yeye na Yusufu. Yusufu angeweza kusema hakuna mtu anayeniona hapa, hakuna mtu. Kwa hiyo angeweza kufanya chochote, lakini Yusufu alitambua uwepo wa Mungu wake pamoja naye. Akamwambia mama Potifa, nitafanyaje uovu mkubwa namna hii? Nitamtendaje Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Haiwezekani. Mama Potifa alikuwa hamuoni Mungu pale, lakini Yusufu alikuwa anamuona Mungu wake. Mama Potifa alikuwa hatambui uwepo wa mume wake, hatambui uwepo wa Mungu, lakini Yusufu alikuwa anatambua uwepo wa Potifa hata kama Potifa hayupo. Alikuwa anatambua uwepo wa Mungu hata kama Mungu haonekani kwa macho namna hii. Ndiyo maana ukitambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, hata ukiwa mbali na mchungaji wako huwezi kufanya dhambi. Hata ukiwa mbali na waumini wenzako huwezi kufanya dhambi, kwa sababu uwepo wa Mungu pamoja na wewe ndio unaokufanya umche Mungu, ndio unaokufanya utende mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Glory be to God. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Sasa labda nikuonyeshe kwenye ile Zaburi ya 139. Zaburi ya 139 mstari wa 7 anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Huyu ni Daudi. Daudi alikuwa mfalme, alipewa ufalme akiwa kijana mdogo, na siku hiyo akawa amepeleka majeshi yake vitani, alafu yeye mwenyewe akakaa nyumbani kwake anatembea tembea kwenye ghorofa lake. Akamuona binti mke wa mtu fulani anaoga mahali, akamtamani, akaamuru askari zake yule mama aletwe, na akafanya naye zinaa kinyume na mapenzi ya Mungu. Akaficha hiyo dhambi kana kwamba Mungu haoni. Uria alivyokuja mume wa yule dada, amekuja nyumbani kwa mfalme, mfalme akamwambia, wewe nenda tu kalale nyumbani. Uria akasema, hapana, mimi siwezi kulala nyumbani wakati wenzangu wako vitani, haiwezekani. Manake angekwenda kulala nyumbani tu angeambiwa huyo alirudi, hiyo mimba ni ya kwake. Kwa hiyo alikataa kabisa. Daudi alivyoona mambo ni magumu, akawaambia watu, mpelekeni Uria kule vitani, muwekeni kwenye safu ya mbele ili maadui wamtwange risasi, tupoteze ushahidi. Hayo yote hayo alikuwa akiyafanya kama vile Mungu haoni. Alikuwa anamuendea Mungu, alikuwa anamuendea Mungu, lakini alikuwa haamini kama Mungu yupo. Biblia inasema kila amwendee Mungu anapaswa kuamini kwamba Mungu yupo. Daudi alikuwa anamwendea Mungu, lakini alikuwa hatambui uwepo wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anajiona yeye na ufalme wake na nguvu zake, lakini Mungu anamwangalia tu. Akaamua kumtuma nabii Nathan. Nabii akaenda mpaka kwa Daudi, akamwambia mfalme, kitendawili. Mfalme akasema tega. Akamwambia kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni tajiri sana, Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo, alikuwa na kila kitu. Lakini kulikuwa na maskini mmoja aliyekuwa na kakondoo tu kamoja. Lakini yule tajiri alipofikiwa na wageni wake, aliacha kondoo wake, aliacha ng'ombe wake na mbuzi wake, akaenda kuchukua kale kakondoo ka yule maskini, akaja akachinjia wageni wake. Akasema, mtu wa namna hiyo mfalme anapaswa kufanya nini? Daudi akasema, huyo ni mtu katili sana, anatakiwa akatiliwe mbali au wawe. Nabii akamwambia, mtu huyo ni wewe mfalme. Mungu amekupa kila kitu, amekupa afya njema, amekupa ufalme, amekupa wafanyakazi, bado umeona haitoshi, umeenda kuchukua mke wa mtumishi wako. Daudi akaanguka mbele za Bwana, akaanza kulia na kutubu. Ndiyo anaandika Zaburi hii, anasema, niende wapi nijifiche na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Anasema, maana yake anasema kwamba yani hamna namna ambavyo sipasi kutambua uwepo wako. Nikiwa na wenzangu uwepo wako uko na mimi. Nikiwa peke yangu mahali ambapo watu hawanijui, wewe Mungu uwepo wako uko na mimi. Kwa hiyo nitajificha wapi nitende uovu wewe Mungu usinione? Hakuna. Anasema nikienda kuzimu wewe uko. Nikisema nikae kwenye giza, kwenye giza kwako wewe ni kama mchana tu. Nikienda mbinguni huko ndiko uliko. Anasema niende wapi Bwana nijifiche na uso wako? Niende wapi nikimbie roho yako? Hakuwa amejifunza hayo mambo mpaka Mungu alipojifunua kwake kwa nguvu na kumwambia, nimeuona uovu wako, nimeuona uovu wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Imani hali hiyo ikampelekea Daudi kukosa hofu, kukosa adabu na kufanya uzinzi na mke wa mtu, kwa sababu hakutambua uwepo wa Mungu aliye hai, hakuutambua. Ndio maana neno linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana imani ndiyo inaleta uwepo wa Mungu kwako. Imani ndiyo inayokwambia kwamba upo na Mungu hata kama umuoni. Na ukishajua kwamba uko na Mungu, utakuwa mwangalifu na maneno yako. Na ukishajua kwamba uko na Mungu, utakuwa mwangalifu na unachowaza. Unapojua kwamba uko na Mungu, utakuwa mwangalifu na unachotenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia mstari ule wa kwanza mpaka wa sita sasa, anasema hivi, sura hiyo Zaburi 139 anasema, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa haya ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Bwana asifiwe sana. Daudi hakujua haya mpaka ambapo dhambi yake ilifichuliwa. Kabla ya dhambi yake kufichuliwa hakujua, lakini dhambi yake ilipofichuliwa ndiyo akajua. Anasema sasa, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Mara ya kwanza alikuwa hajui kwamba Mungu anachunguza mioyo na kujaribu viuno, alikuwa hajui. Manake mpaka unachowaza, nia yako ya ndani, Mungu anaichunguza, anaijua, anaiona. Kwa hiyo Daudi anafika mahali sasa anaeleza kwamba Ee Bwana, umenichunguza. Manake nani alimwambia Mungu kwamba yeye amefanya uzinifu na mke wa mtu? Nani aliyemwambia? Nani aliyemwambia kwamba yeye ameua mume wa mtu kwa sababu ya dhambi yake? Nani alimwambia Mungu? Daudi akajua ya kwamba Mungu amemchunguza na amemfahamu.
Nakwambia, ukijua ya kwamba Mungu anachunguza mawazo yako, ukijua ya kwamba Mungu anachunguza moyo wako na kujaribu viuno vyako, utakuwa unamhofu Bwana, utakuwa unamhofu Mungu, utakuwa unamcha Mungu na kwenda kwenye toba kila wakati na kumwambia Bwana unirehemu, maana umenichunguza, unayajua mawazo yangu. Kama ni mawazo ya chuki dhidi ya mtu, Bwana umeyajua moyoni mwangu kabla hayajadhihirika. Kama ni hali ya tamaa kwenye moyo wangu umeijua kabla haijafunuka. Kama ni kiburi cha moyo wangu umekijua kabla hakijaonekana kwa watu. Bwana umenichunguza. Daudi anasema Mungu ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Unaweza ukajificha mbele ya mchungaji wako asikuone, hakuna shida. Unaweza ukajificha waumini wako wasikuone, hakuna shida. Lakini hakuna namna unaweza kujificha mbele ya Mungu aliye hai, hakuna. Kwa hiyo Daudi anaendelea mstari wa pili, anasema wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Kila ninapopiga hatua Bwana unajua. Unajua kila ninapoketi unajua. Anasema umelifahamu wazo langu tokea mbali. Wazo tokea mbali. Kwamba alikuwa anamtaka mke wa mtu, Mungu alifahamu wazo lake tokea mbali. Kwamba unataka kumfanyia mtu mabaya, Mungu analifahamu wazo lako tokea mbali. Kwamba unataka kuua mtu, Mungu analifahamu wazo lako tokea mbali. Anafahamu. Daudi anasema umelifahamu wazo langu tokea mbali. Anasema umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Unaweza ukaficha njia zako kwa marafiki zako, unaweza ukaficha njia zako kwa wazazi wako, lakini huwezi ukaficha njia zako kwa Mungu aliye hai. Daudi anasema umezielewa, umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Hapo anasema maarifa hayo ni ya ajabu, hayadirikiki, unajua huwezi kuyaelewa. Ndipo anakuja kule chini anasema niende wapi niukimbie uso wako? Niende wapi nijifiche na roho yako? Niende wapi? Analia. Analia mstari ule wa 7, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningeziweka mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba imani ndiyo inayokusaidia kumpendeza Mungu. Huwezi kumpendeza Mungu, huwezi kumpinga shetani. Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Unawezaje kumtii Mungu? Unawezaje kufanya mapenzi ya Mungu katika ulimwengu ambao unashawishi hujawahi kuona, katika ulimwengu ambao umejaa maguvu ya ajabu ajabu? Biblia inasema imani ndiyo chombo ambacho kinaweza kukusaidia kumpendeza Mungu. Anasema pasipo imani, kwenye Waebrania 11, haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake kwa imani inawezekana kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa imani inawezekana kumpendeza Mungu kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kwenye maisha yako, kwenye taifa lako. Nje ya imani huwezi ukayatenda mapenzi ya Mungu. Anasema yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Maanake lazima atambue uwepo wa Mungu wake. Hata kama hamuoni, lazima ajue uwepo wa Mungu wake uko pamoja na yeye. Yuko kwenye daladala, uwepo wa Mungu uko pamoja naye. Yuko nyumbani kwake, uwepo wa Mungu uko pamoja naye. Ukijua hiyo, huna nafasi ya kumsikiliza shetani, huna nafasi ya kufanya mapenzi ya shetani. Maana unawezaje kufanya mambo yasiyompendeza Mungu wakati Mungu yuko hapo hapo? Unawezaje? Ndio maana hayupo mwanaume yoyote anayeweza kufanya mambo ya kipumbavu akiwa mbele ya mke wake, hayupo. Hayupo mwanamke yeyote anayeweza kufanya mambo ya kipumbavu akiwa na mume wake, hayupo. Ndio maana hayupo Mkristo yoyote anayeweza kufanya mambo ya kipumbavu mbele ya uwepo wa Mungu wake, hayupo. Ukiona amefanya, ujue hajatambua uwepo wa Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika ile waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 9 anasema, nanyi mpingeni shetani huyo mkiwa thabiti katika imani. Kusomee pale kwenye Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 9 anasema hivi, anasema nanyi mpingeni huyo, labda nianzie wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Hapo anasema shetani ni kama simba angurumaye, anatafuta ndoa ya kuharibu, anatafuta kijana wa kumvuruga, anatafuta msichana wa kumharibu, anatafuta mchungaji wa kumvuruga na kumharibu, anatafuta huduma ya kuharibu. Kwa hiyo anasema mpingeni, na somo letu linasema kumtii Mungu ndiyo msingi wa kumpinga shetani. Anasema mpingeni mkiwa thabiti katika imani, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumtii Mungu, na mkishindwa kumtii Mungu mnapoteza uhalali wa kumpinga shetani. Hata ungesema toka mara ngapi, mara 20, hawezi kutoka. Maana yake umekosa uhalali wa kumpinga kwa sababu haumtii Mungu aliye hai. Na shetani anajua maandiko, anajua sheria ya neno la Bwana, anajua sheria ya neno la Bwana. Na ndio maana ukiangalia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Unakumbuka juzi nilikwambia kwamba hatua mojawapo ya kumtii Mungu ni kukabidhi maisha yako kwa Bwana, kwa Yesu Kristo, kuokoka. Hatua ya pili ya kumtii Mungu ni kutenda matendo ya kumpendeza Bwana baada ya kuokoka. Sasa hapa anasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kilichozaliwa na Mungu ni kile kilichookoka, kilichojikabidhi kwa Bwana, kilichozaliwa kwa Mungu. Maana yake tumepewa mbegu ya Mungu ndani yetu. Kwa hiyo ile mbegu ya Mungu, uzao wa Mungu unatupa kumshinda shetani. Na anasema huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ndiyo maana shetani akitaka kukuvuruga, anavuruga imani yako kwamba usimwamini Mungu. Anaingiza roho ya kukata tamaa, anaingiza roho ya mashaka, anaingiza roho ya hofu, anaingiza roho ya woga. Akishaingiza namna hiyo, maana yake huwezi kumwamini Mungu tena. Kama humwamini Mungu tena, huwezi kutenda mapenzi yake. Kama huwezi kutenda mapenzi yake, unapoteza uhalali wa kumpinga shetani. Ndio maana wale wapelelezi waliotumwa kwenda kupeleleza nchi, wale wapelelezi 12 walivyorudi, wapelelezi 10 walijaa hofu, walijaa woga, walijaa kutokuamini, wakausababisha mkutano mzima kumwasi Bwana, kwa sababu hawakumwamini Mungu kwamba ana uwezo wa kuwapigania. Lakini watu wawili tu, Joshua na Kalebu, wakasema msimuasi Bwana, Mungu atatupigania. Wale watu ni majitu sawa, lakini huwezi ukawalinganisha na Mungu wetu. Wale watu wana nguvu sawa, lakini huwezi ukawalinganisha na Mungu wetu. Anasema uvuli uliokuwa juu Yao umeondolewa. Bwana atatupa neema ya kuwapiga. Unajua wale wawili wakasimama imara. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na imani kwa Mungu wao, na imani iliwapa nguvu ya kumpendeza Bwana. Walivyompendeza Bwana, walipata uhalali wa kumpinga shetani, wakampinga. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Huwezi ukampinga shetani kama huna ujasiri katika imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa uthabiti wa imani unajengeka pale unaposikia neno la Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi 10:17. Rumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia. Warumi 10:17, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa labda nikwambie namna hii, ili mtu aweze kusikia kuna vitu kama vitatu vinahitajika. Cha kwanza, asikie maneno yanayosemwa, ile lugha inayosemwa, ajue yale maneno. Mimi nikiongea Kimasai hapa, nyinyi hamtaelewa yale maneno kwa sababu hamjui Kimasai. Kwa sababu hiyo swala la kusikia linakuwa halijakamilika. Kwanza lazima uelewe ile lugha. Ya pili, lazima ujue ujumbe uliokusudiwa kwenye yale maneno. Na tatu, lazima utekeleze ujumbe uliokuwa kwenye yale maneno, ndipo swala la kusikia linakamilika. Ndio maana unawakuta wakina mama wanaambiaga watoto, huyu mtoto asikii huyu. Sio kwamba kweli hajasikia. Maana yake anachosema yule mtoto hajaelewa ujumbe mama aliyokusudia, kwa sababu hiyo hajaufanyia kazi. Hata kama alielewa, kama hajaufanyia kazi, maana yake hajasikia. Tuko pamoja? Sijui kama unanielewa. Mchungaji anapozungumza neno la Bwana kwa lugha ya Kiswahili, maana yake haya maneno unayaelewa. Usipopata ujumbe uliokusudiwa kwenye message ya mchungaji na kuenda mahali ukatekeleza lile neno la Mungu, bado hujasikia neno la Bwana. Ndio maana anasema imani huja kwa kusikia, na kusikia neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake ni hivi, labda nikurahisishie zaidi. Neno la Mungu linaposema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, wabarikini wala msiwalani. Hilo ni neno la Bwana, si ndio? Si mmelielewa hilo neno? Si mmepata ujumbe uliokuwa kwenye hilo neno? Anasema nini? Kwamba mpende adui yako, muombee, wala usimlani yule anayekuudhi, mbariki. Huo ndio ujumbe. Kama hujautekeleza bado hujasikia. Bado hujafanya nini? Hujasikia. Kwa hiyo hapo hakuna imani. Na kama hakuna imani, maana yake hakuna kumpendeza Mungu. Na kama hakuna kumpendeza Mungu, unapoteza uhalali wa kumpinga shetani. Bwana asifiwe sana. Labda nikutolee mfano tena zaidi. Biblia inasema, enyi wake wapendeni waume zenu, watiini waume zenu. Si ujumbe huo unaeleweka kabisa? Kuna message hiyo umeona kabisa kwamba unachotakiwa ni kumtii mume wako, si ndio? Alafu ukaenda nyumbani ukashindwa kumtii mume wako, bado hujasikia neno la Mungu. Mchakato wa kusikia neno la Mungu haujakamilika mpaka utakapotekeleza. Kama hujatekeleza, manake mchakato wa kusikia neno la Mungu haujakamilika, na kwa sababu hiyo imani haipo, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Manake unaposikia, unapoelewa, ukaenda kutekeleza, imani pale ndio inakuwa imekamilika.
Imani inakupa nguvu na uweza. Kwa hiyo unakaa kwenye msingi wa kumpinga shetani, unapata uhalali wa kumpinga shetani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Ndio maana ukiangalia Mathayo sura ya 4 mstari wa 8, Yesu alikuwa na imani sana kwa baba yake. Hakufanya kitu isipokuwa kile alichomuona baba yake akifanya. Hakusema neno isipokuwa lile aliloliona, alilolisikia baba yake akilinena au akiliagiza. Kwa hiyo imani yake Yesu ilikuwa kwa baba yake peke yake, na ilimpa nidhamu ya kusema na kutenda na kuenenda, kwa sababu hakusema kitu ambacho hakumsikia baba yake akisema, hakutenda kitu ambacho hakumsikia baba yake akitenda. Kwa hiyo alifanya yale aliyoyaona baba akiyafanya. Kwa hiyo imani yake ilikuwa kwa baba yake. Kwa hiyo hata shetani alipokuja alimwambia, nenda zako shetani, kwa sababu imeandikwa. Maana yake baba yangu anasema 1 2 3, na mimi niko hapa kuyatenda mapenzi ya baba yangu. Shetani alikuwa anataka kumuondoa Yesu kwenye kutenda mapenzi ya Mungu ili Yesu akose uhalali wa kumpinga. Shetani alikuwa anataka kumvuruga Yesu atoke kwenye kumpendeza baba yake ili akose uhalali wa kumpinga, lakini alishindwa. Kila alipojaribu, Yesu alikuwa amekaa vizuri kwa sababu alikuwa na imani na baba yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Kila alipotaka kumvuruga Yesu alishindwa. Na ndio maana shetani ni mjanja, atataka kutumia kila mbinu kukuvuruga ushindwe kumpendeza Mungu. Maana anajua ukishindwa kumpendeza Mungu unapoteza uhalali wa kumpinga yeye, na unapopoteza uhalali wa kumpinga yeye, anakusukuma tu, anaingia, anaharibu watoto, anaharibu mume, anaharibu sijui kazi, anaharibu kila kitu. Ndio maana Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Shetani hawezi kusimama mbele ya mtu ambaye anamtii Mwenyezi Mungu. Hawezi. Hawezi. Hawezi.